Mambo vipi?
Mambo poa poa.
Waitaje?
Naitwa Mohamed Saidi maarufu Ned Boy.
Ned Boy. Kwa nini Ned Boy?
Ya. Ndo jina nimeamua tu hilo.
Yaani umeamua tu kujiita mwenyewe. Ah, kuna sababu bwana.
Kujiita mwenyewe si unajua tena majina ya kujiita kama watu wengine wanajiita majina kama mtu kama Cristiano Ronaldo. Hilo ni jina langu tu, ni Mohamed Saidi maarufu Nedi.
Ned, unapiga boli wewe?
Mimi nacheza mpira.
Acha bana. Nafasi gani unacheza?
Mshambuliaji.
Ah, mshambuliaji.
Ya.
Hasa katika washambuliaji ambao unawaona wewe katika ligi kuu kule ya NBC, unawakubali na kina nani?
Nilikuwa namkubali sana Mayele.
Ulikuwa unamkubali Mayele? Kwa nini Mayele?
Mayele? Mayele alikuwa mchezaji mzuri anatupia fresh, tunakuwa na Yanga tunakuwa tunafurahi.
Hayupo sasa hivi Mayele, unaionaje Yanga yako?
Yanga safari vizuri kwa sababu anacheza mpira fresh tu.
Mmempiga KMC 5-0.
Ndio kawaida yetu hiyo. Lakini wapinzani wanasema hawana washambuliaji, lakini washambuliaji tunao. Sasa hivi timu yetu sisi kila mchezaji sasa hivi anashinda. Tumeanza na beki, utakuja kusema kipa kashinda huko, goli la kichwa.
Kwa hata kipa atakuja kushinda.
Mpaka kipa atashinda. Iko siku atashinda kipa tu.
Acha bana.
Uhakika huo.
Wachezaji gani ambao unajivunia sana pale kwa Yanga sasa hivi?
Mudathir ajivunia sana.
Kwa nini Mudathir? Kwa nini Mudathir?
Yuko vizuri sana.
Uzuri wake uko wapi?
Uzuri wake anacheza mpira, anajua kupiga pasi, anamalizia pasi za mwisho. Juzi umemuona pale. Katupia goli ile. Goli la kimataifa kabisa lile.
Goli la Mudathir kwa kimataifa.
Goli la kimataifa lile tena.
Yalifungwa magoli 5. Kwa nini umechagua la Mudathir haya ukasema kwamba la kimataifa?
Lile ndio goli zuri, lile ndio goli bora naloliona mimi kama mshabiki wa Yanga.
Ilikuwa na tofauti gani na yale mengine?
Yale mengine hayana tofauti, lakini lile ni kali zaidi kwa sababu kipa kasogea mbele, unachopo tu mpira.
Sawa, Mpenja TV leo tuko Makunduchi hapa kuweza kuhakikisha tunashuhudia mbungi ya mashabiki wa Simba na Yanga ikiwa ni shamra shamra kuelekea tamasha la Kizimkazi 2023. Niambie wana Yanga, leo mnatoboa kwa Simba?
Tunatoboa tu hakika kwa sababu kikosi kiko vizuri sana. Sasa hivi kikosi tumekificha, lakini baadaye mwenyewe utakiona.
Kocha wenu Ali Kamwe
Ali Kamwe. Wewe mwenyewe utaona. Mwenyewe utaona kwa sababu sasa hivi wachezaji tumewaficha.
wanasema
Milioni 5 hatuwezi tukaziacha hivi hivi tu.
yaani mna hakika kwamba milioni 5 mnaichukua na kombe juu.
Hakika tunaichukua milioni na kombe juu. Na shamra wewe mwenyewe utaziona, bado utakuja kutafuta.
Sasa Simba wanasema wameanza vizuri kuanzia kule kwenye timu, unajua kule wanasema kwamba tayari ingawa jamii wanayo, kwa hiyo huku hata mashabiki nao wako vizuri. Wewe nini ambacho kinakupa imani unasema kwamba kombe mnachukua nyinyi na milioni 5 mnachukua ninyi?
Kwa sababu gani? Kwa sababu Simba wachezaji wake ndio watu, vaa viatu twenzetu, vaa viatu twenzetu. Bwana yuko wapi? Chukua viatu twenzetu.
Ndio wachezaji wa Simba.
Wachezaji wa Simba sasa hivi, lakini si wachezaji wetu tunawajua bwana, mchezaji fulani yuko vizuri, mchezaji fulani yuko vizuri, mchezaji fulani yuko vizuri. Wewe mwenyewe utakuja kuona.
Wewe wakina Che Malone Fondoh, wakina Onana wote, Fabrice Ngoma wao unasema kwamba eti vaa viatu twende wakina Kibu D.
Utakuja kuona wewe mwenyewe. Nyepesi, nyepesi timu yao Simba, nyepesi Simba, Simba nyepesi sana.
Baleke.
Simba bado sana.
Sasa wewe watu wako ambao pale unawaona na kikaa fulani fulani, safi kabisa.
Wachezaji wote mimi nakubali, wachezaji wote wa Yanga mimi nakubali. Sasa hivi kila mchezaji ukamweka pale, kila mchezaji ukamweka na kocha yupo pale Mondi, ra tu. Wana Yanga tunafurahi sana.
Nini kikubwa ambacho kinakuvutia sana kwa Yanga yako ya sasa?
Sasa hivi bana wanacheza mpira pasi, si kama ile ya Nabi. Ya Nabi ilikuwa haina pasi, lakini sasa hivi iko vizuri kwa sababu kila mchezaji unamuona anacheza mpira na kila mchezaji unamuona kila mmoja anatamani kufunga. Tumeanza na beki pale. Kashinda beki Dickson Job.
Dickson Job.
Mpaka mimi nakwambia kuna siku hiyo eka akilini mpaka utakuja kusikia bana kipa leo kashinda. Uhakika tunao.
Sawa bwana, haya tunarudi sasa katika mechi hii ya leo. Kocha wenu Ali Kamwe ambaye ni meneja habari na mawasiliano wa Yanga, lakini pia kule meneja habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ally akaanza mapema leo kapiga mziki sana kwenye boti yani.
Kupiga mziki si tatizo. Mambo uwanjani. Tusubiri muda mwenyewe utakuja kuona.
Kwamba uamini semaji anaenda kushinda pale wakafu.
Hamna. Yale ni maneno tu kuongea kwa sababu juzi kaja akaongea ongea sana tu pale. Lakini akasema haya washabiki wa Simba waje wenye kadi, akonda hata mmoja.
Ilipofika zamu yenu
Lakini kaingia mwenyewe pale, haya washabiki wa Yanga wenye kadi zao, tukatokea kibao. Kwa msururu tuna kadi zetu.
mna kadi zenu. Unatokea tawi gani hapa?
Mimi niko tawi la Mzuri.
Ah, tawi la mzuri kwa hapa Makunduchi.
Hapa hapa Makunduchi lipo kusini.
Kikubwa ambacho mnakuwa mna discuss sana kwenye kundi lenu ni kipi, yani kwenye tawi lenu?
Ni maendeleo ya timu. Kwa tunatulia, tunapanga maendeleo ya timu.
Sawa, mimi nimependa namna ambavyo unajiamini na chama lako bwana, kila la heri.
Hakika inshallah tutashinda.
Waambie watu ambao wanatamani kuja sasa hapa Makunduchi kushuhudia hii mbungi.
Waje tu kwa wingi Makunduchi, waje waangalie mashabiki wa Yanga tunavyofurahi na tutachukua tu bingwa hakika, naamini Mwenyezi Mungu yupo, tutachukua tu bingwa.
Kila la heri.
Asante bwana.
Anaamini hivyo, lakini kama vile ambavyo unaweza kushuhudia hapa ni kundi la Mashabiki mbalimbali wa Simba na Yanga, lakini pia wadau wa soka mbalimbali ambao wamekusanyika hapa kuweza kushuhudia zile shamra shamra za kuelekea Kizimkazi Festival 2023. Tunafahamu uzinduzi utakuwa ni tarehe 26 mwezi huu wa 8 2023, kama ambavyo unaweza kuona hapa. Hapa ni Makunduchi, lakini jambo zima litakwenda kufanyika huko Kizimkazi, kama ambavyo tumekuwa tukikupa habari hizi. Mimi nazungumza hapa, njoo tuzungumze. Mashabiki mbalimbali ambao wako hapa Mbungi leo ni mashabiki wa Simba na Yanga. Mambo vipi?
Poa, inakuwaje?
Fresh sana.
Shwari sana.
Naitwa nani?
Naitwa Hakim Bamba Juma Makame.
Makame. Mimi nimelipenda hilo Makame, naondoka nalo hilo.
Makame.
Unajiamini sana.
Sana kweli kweli.
Shabiki wa timu gani?
Simba.
Ah, wewe Simba. Asa geukia huku mnyama.
Mnyama. Unyama mwingi sana.
Ah, mnyama mwingi.
Unyama mwingi.
Asa leo mnatoboa hapa. Hii mbungi itakayopigwa leo hapa mnatoboa?
Hapa lazima tutoboe. Hapa tutoboe.
Nini kinakuaminisha hivyo ikiwa kule kocha wenu leo ni Ahmed Ally na kocha wa Yanga leo?
Semaji la kafu.
Semaji la CAF Ahmed Ally.
Ahmed Ally.
Kule semaji la wananchi Ali Kamwe.
Wananchi Ali Kamwe.
Sawa, niambie nini ambacho kinakupa ujasiri mpaka unasema kwamba leo mnashinda?
Kwanza mpaka sasa hivi kiampa ujasiri, tuko imara, tuna timu bora, tuna kikosi bora. Juzi mtu kaliwa 4. Ushafahamu? Juzi mtu kaliwa 2 Dodoma Jiji pale. Kwanza na kikosi imara sana. Ushafahamu? Na najiamini kwa kile lote ile. Na hapa vile vile najiamini tutatoboa. Hatoki mtu. Hapa atakufa mtu.
Sawa, wewe unajiamini kwamba unasema kule mlishinda 4-2 na Mtibwa, lakini pia Dodoma Jiji mkamfunga 2. Haya, zikawa ngapi sita hizo? Mwenzenu mechi moja 5-0 KMC.
Hiyo tumeweza kufunga, tumefunga sisi zamani sana kama hivyo. Wale bado wanaiga. Ushafahamu?
Wanaiga nini?
Wanaiga kufunga 5. Sisi mtu tunampiga mkono. 6 tushafunga, 7 tushafunga, ushafahamu? Tulimpiga Roya pale 7. Unakumbuka? Tukampiga Mtibwa 5 pale uwanja Mkapa, unakumbuka? Ushafahamu? Kwa hiyo sisi bado tunajiamini sana wana Msimbazi. Unyama ni mwingi.
Ukiongea nao wananchi wanajivunia sana wachezaji wao, wanawataja kwa majina Oma, mara Skudu, Konkoni, sijui nani.
Yule mcheza ngoma, yule mcheza ngoma, skuli mcheza ngoma, mcheza piano tu.
Nani huyo? Za mapiano tu. Kwa nini?
Sisi hatuchezi mapiano, sisi tunacheza mpira. Ushafahamu kuna Onana, Baleke, Chama, Firi, ushafahamu? Inonga, ukuta wa Eriko defense.
Che Malone Fondoh.
Sema Mfondo, ushafahamu? Unamkuta pale.
Haya, ikija katika mbungi hii sasa ya hapa ya leo, nini ambacho kinakuaminisha mpaka unasema kwamba mnashinda?
Mimi najiamini sana.
Sasa timu umetaja kule nyewe mashabiki mnajua boli.
Mashabiki, mpira nicheza lakini sasa hivi injury tu. Mpira mbona nicheza sana mbona?
Walikuwa wanacheza? Nafasi gani mwenzangu?
Mimi nilikuwa na beki. Nicheza mpira skuli, ningecheza mpira ya mitaani, lakini sasa hivi kupata injury nikasema nisicheze mpira tena kwa sasa hivi.
Sasa kama sawa, ukiangalia ligi kuu ya NBC kuna mabeki ambao wanafanya vizuri wengi. Wewe beki upi anayekuvutia na ni kwa nini?
Mimi bwana beki wangu bwana nimvutie hasa bwana Henock Inonga Baka Varane.
Kwa nini Henock Inonga Baka Varane?
Bwana we, yule mtu achana naye bwana. Yule mtu analala sana takleni yani. Ushafahamu? Pale bwana mzuiaji sana. Ushafahamu? Yani hivyo kuumia mie nahuzunika sana sio masiara yani.
Sasa Hafiz Konkoni kafungua akaunti yake ya magoli katika ligi kuu ya NBC, tukaambiwa kwamba atafunga magoli mengi sana na kila mechi atatupia. Vipi kwenu huko? Atakuwa mfungaji bora eti mwisho wa ligi?
Pale wote wafungaji. Simbani wote wafungaji. Atafunga Firi, atafunga Chama, ushafahamu? Atafunga Baleke, atafunga Onana, atafunga Afisi Konkoni, yani wafungaji wengi. Atafunga Miquissone pia atafunga. Ushafahamu? Ile seta rekodi. Unakumbuka kama tumesha msimu mwaka jana magoli 75, rekodi gani ilitokea? Timu gani ilifunga magoli kama hayo hapo?
So mchezo. So mchezo.
Sio mchezo? Hasa wewe ujue unyama ni mwingi sana.
Sawa.
Ushafahamu?
Unyama ni mwingi sana mwana Simba, ikiwa kama mwana michezo kuletewa mechi hii, mashabiki wa Simba na Yanga mmeletewa huku Makunduchi.
Mimi kwanza nimefurahi sana.
Ehe.
Mimi kwanza nimefurahi sana. Nimefurahi sana. Nimeona furaha sana kwa sababu mimi nilikuwa nipo kazini, nimetoka kazini, nikaja kuangalia unyama ni mwingi sana, sio masiara. Nimefurahi. Ilikuwa niko zangu kazini, nikasema leo sifanyi kazi. Na kuangalia wanachama wangu na kikosi changu cha Simba yani.
Kwa hiyo naamini kwa sababu Simba kule labda imechukua ngao na hapa nitachukua milioni 5 kombe.
Tachukua tu, tachukua tusichukua nini? Tatoboa tu, sitoboe kwa nini? Tatoboa tu. Sitoboe kwa nini tena?
Nasema acha inyeshe
Ndio nini?
tujue panapovuja.
Tujue panapovuja.
Sawa, ni mkazi wa Makunduchi eh?
Mimi mkazi wa Makunduchi.
Niambie sifa moja wapo ya Makunduchi ni ipi?
Sifa Makunduchi kwanza ni wapenda, kwanza wapenda dini sana. Ushafahamu. La pili ni watu wakarimu sana.
Ushafahamu eh? Si hatuna mgeni, hakuna nini. Atakayekuja wote tutamkaribisha uzuri, uzuri sana. La pili, wana michezo wengi sana. Tunapenda sana michezo. Amini wazi. Na imani leo kuja hivi watu wengi wamefurahi. Na baada ya muda utaangalia uwanja ulivyo, utakavyojaa.
Bwana, nini pale kinaendelea? Ulikuwepo pale?
Bwana, kuna michezo ile ya kidogo sifahamu tu, lakini bwana michezo kama ya sio na kama michezo hivi ya kindi fulani hivi
Ile nage au nini ile? Kama mchezo wa kini.
Ushafahamu eh?
Yaani kifupi tuna enjoy kuelekea Kizimkazi Festival.
Sana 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 tunaenjoy.
Mambo yamekuwa ni mazuri, lakini tamasha la mwaka huu wewe umelionaje?
Tamasha zuri sana. Tamasha mimi nzuri. Lakini ndo kwanza naliona, lakini tamasha zuri sana naliona.
Toka mwaka 2016 takribani miaka 7, lakini mwaka huu imevuma sana. Unahisi ni kwa nini?
Hamasa tu. Namshukuru sana Mama Samia. Namshukuru sana Mama Samia kutupa hamasa na kwenda hapa na pale yani.
Kwa natamani muendelezo huo hivi hivi.
Na natamani sana uendelee kila siku mwezi hivi hivi yani.
Sawa, kila la kheri na asante sana.
Asante sana. Karibuni sana Makunduchi bwana.
Bwana, asante. Bwana, sisi tupo Makunduchi na hizi ni shamra shamra kuelekea Kizimkazi Festival ambapo uzinduzi utakuwa ni siku ya kesho tarehe 26 mwezi huu wa 8 2023. Michezo mbalimbali inaendelea, burudani za hapa na pale zinaendelea, na sisi Mpenja TV tuko zetu Zanzibar na hapa ni Makunduchi kuweza kushuhudia kila ambacho kinaendelea, ila kumbuka kutakuwa na mbungi ambayo itahusisha mashabiki wa watani wa jadi Simba na Yanga, huku timu ama kikosi cha Simba kitaongozwa na meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Sports Club Ahmed Ali, lakini kwa upande wa kikosi cha Yanga Sports Club kitanolewa na meneja wa habari na mawasiliano Ali Shabani Kamwe. Nazungumza na wadau mbalimbali hapa. Kaka, habari?
Sana.
Huyo nyama ni mwingi, uko vizuri?
Si vizuri sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Malifeza.
Manifeza, mbona jina unalitafuta huku?
Hapana.
Imekuwaje umesahau jina?
Stress tu, si unajua tena.
Una stress?
Sana sana.
Za nini?
Da, leo kuna mechi dada. Simba na Yanga.
Una shabiki wa timu gani?
Da. Mimi niko mwananchi.
Mbona da mwananchi, jamani wewe mwananchi kweli, lakini una wasiwasi?
Kabisa kabisa. Sina wasiwasi.
Niambie kinachokwenda kutokea ambacho unakiona.
Leo sisi kinachoenda kutokea ni ushindi tu.
Kwa nini ushindi?
Lazima tushinde tu.
Kwa mnachukua hela milioni 5 leo mnaondoka nayo.
Na
Milioni 5 mnaichukua nyie.
lazima milioni 5.
Kwa nini lazima? Wewe unasema mwananchi, kuna semaji la kafu kule Ahmed Ali anakinoa kikosi vibaya sana. Alafu anasema anajua boli yule.
Mnawezi toboa huyu. Kwani hata hawezi toboa huyu.
Kwa nini?
Dakika 90, msema kweli ni dakika 90.
Kwa nini?
Ila tuseme tu kweli sister, wapi
Tatu tunampiga tatu,
Nani?
muongo tu jamaa.
tunampiga tatu huyo.
Tatu.
Hawezi.
Ahmed tunampiga tatu huyo Ahmed Ali tunampiga
Ahmed Ali.
Nakwambia hivi sister, kama tatu.
tatu.
Umeona balaa lake analofanya leo?
Ah, hana balaa huyo mbele ya Yanga.
Mzee kwenye boti yani anapiga mziki kweli yani.
Hana balaa, hana balaa huyo, balaa ataliona pale balaa uwanjani. Dakika 90 ataona balaa pale.
Kwa hiyo mnashinda nyinyi.
Eh?
Kwa hiyo mnashinda nyinyi.
Tunashinda nini?
Mnashinda nyinyi.
Sio tatu, tunampiga tatu huyo.
Sema kwa sababu wao wameanza vizuri wana ngao ya jamii, basi huku pia kipigo hata kwa mashabiki.
Sie mechi ya juzi umeona mechi tano juzi, mechi moja tu tano juzi.
Hiyo sio tatizo.
Mwana sasa nini ile? Wewe subiri sasa dakika 90 pale.
Kwa hiyo zile tano mlizompiga KMC ndio inamaanisha hata kwa mashabiki huku mnajua boli.
Ndio tunajua boli, tuna uhakika sasa leo tunachukua milioni 5 leo, tunachukua milioni.
Unajua boli. Wewe unajua kucheza boli.
Ndio najua kucheza.
Nafasi gani unacheza?
Ah.
Umeona kazi hiyo? Unanidanganya bwana.
Eh? Namba 2 mimi nacheza.
Unanidanganya.
Haki ya Mungu.
Namba mbili gani ambayo unamkubali wewe katika ligi kuu ya NBC?
Eh? Bibi?
Namba mbili gani ambayo unamkubali katika ligi kuu ya NBC?
Yanga Simba timu gani?
Ligi kuu nzima ile.
Mejibu unamkubali.
Kwa nini Job?
Ah, ile asikwambie mtu babu. Yule sikwambii nani beki mzuri kama si Job.
Au kwa sababu yuzi kashi.
Hamna. Yeye mwenyewe tu anajionesha kwanza vile alivyo.
Big Brain defender wewe.
Ehe, sana kweli kweli Jobu. Alafu Mwamnyeto.
Hao unawakubali sana.
Sana kweli kweli sana.
Wamemaliza kazi.
Eh?
Wamemaliza kazi hao.
Wamemaliza kazi, ni pale nyuma Yanga. Ah, Ahmed Ali atoke kwa shabiki hapo leo. Hatoke tunampiga nze ngoma tatu.
Achoe.
Ngoma tatu zetu tunampiga hapo sie. Hatoboi.
Jamani.
Toboi.
Wananchi mko wapi? Mbona mnasagiwa nani? Subiri kwanza.
Hapa mwangalie mtu kwanza.
Oh, vipi?
Dada poa, fresh.
Uko vizuri?
Niko sawa.
Wanawasagia sana kunguni hao.
Nani?
Geukia kwa huku kwanza tuangalie. Wanawasagia sana kunguni.
Wepi hao?
Wananchi wanasema mtoboi.
Hawana lolote leo, tunawapiga tu hao. Wao wenyewe wameogopa, hawana jezi, hawana chochote, wana hofu kwanza. Tuangalie wenyewe tulivyokuja na mnyama wetu.
Sema kocha wao kama anajua boli.
Anajua boli kamwe?
Unakumbuka yale mambo 10 yale?
Anajua boli, kuvaa miwani ndo boli gani hilo sasa? Wewe umeona wapi dunia nzima mtu akicheza mpira amevaa miwani kama sio yeye?
Alikuwa anachambua.
Vichekesho tu, sio mtaalamu, vile vichekesho.
Mtaalamu yule. Lakini kwa Ahmed Ally,
Ahmed Ally ndo siseme. Kicheko chake tu kinatisha. Wewe unajua ule kicheko chake Ahmed Ally?
kwa hiyo semaji akicheka tu.
Cheka tu, kafu yote inatetemeka.
Acha bana.
Mnyama Simba mwake mwake.
Nini ambacho kinakuaminisha unasema kwamba leo katika game hii ya mashabiki wa Simba na Yanga, Simba mnashinda na mnachukua kombe na milioni 5?
Kwa kombe na milioni 5 kwa sababu hawa bado hawajui mpira. Sisi tumechagua ile timu kabambe na wewe mwenyewe si upo?
Kwa hiyo kabambe.
Si wewe upo?
Nipo sana.
Basi utaangalia timu yenyewe ilivyo, jinsi ilivyo timu. Goalkeeper wetu kuanzia namba 1, namba 2, namba 3 mpaka namba 11. Yaani tuko shenzi kisenzi.
Noma noma.
Noma noma, mnyama mwingi.
Unaitwa nani? Unaitwa nani baba?
Naitwa Elias Abdalla Ahmada maarufu Kabwe Albahiri Magoli Makunduchi Kajengwa.
Mrudie tena.
Elias Abdalla Ahmada maarufu Kabwe Albahiri Magoli Makunduchi Kajengwa.
Bwana, hilo limetokana na nini hilo?
Ndio nilipozaliwa hapo Kajengwa hapo, utaona kidedea changu hapo. Kuna kidedea kile cha Makunduchi Kajengwa Albahiri Magoli. Ina timu yenye ukubwa wake Makunduchi ndio ina kidedea hicho. Kwa hiyo baadaye utakiona pale.
Wewe mbelu mbelu ile shangwe mwanzo mwisho ndo nyie hao.
Oh, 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 mwanzo mwisho, hatuna kuchoka, hamna kulala.
Leo balai. Na mmeandaa ngoma, lakini msije mkakimbia hapa.
Balaa kubwa. Hatuna mambo ya ngoma. Sie zogo tu kama zile za Ahmed Ally. Ndio sie.
Ni wazee wa zogo, wazee wa shughuli.
Ndio wazee wa zogo. Wazee wa shughuli na watu wake. Watu wake ndio sisi. Kwa hiyo utajua leo, utaona mwenyewe.
Wewe unamwambiaje Ally Kamwe?
Ali kama nawaambia nitampiga na miwani yake, nitawapiga wote na wale skudo wake wanaokuja kucheza bendi, wale wote nitawapiga.
Skudo gani tena?
Skudo wanao mchezaji sijui skudo sijui nani.
Yule anajua boli sana yule.
Anajua nini?
Anajua boli, anajua mapiano.
Kuonyesha siku moja tu ndo amekimbia, mimi ndaza kwa nafikia anakuja yule. Amepigwa siku moja tu, ameambiwa huku Bongo mpira wake sio wa visheti. Kwa hiyo kwanza leo nakupiga pauro moja. Ukija siku ya pili nakupiga nyundo, hajaingia tena, kakimbia.
Wakapigwa Paulo na nyundo.
Kapigwa kwanza, kapigwa pauro tu, nyundo bado kawekewa, akasema naenda zangu kwetu. Sijui kwa wapi sijui. Ndio mpaka leo hajarudi.
Kaenda kubadilisha hati ya kusafirisha.
Badilisha nini?
Hati ya kusafiria.
Kimbia. Wewe huyo juu ya chini yule kakimbia.
Mwana Uliasi, unajiamini sana. Nini siri ya wewe kujiamini kiasi?
Timu yangu nimechagua safi. Nakwambia.
Unajivunia wakina nani?
Najivunia kidedea safi kutoka Albahiri Magoli Makunduchi Kajengwa huko. Wewe mwenyewe utapenda.
Sawa, kwa tukiangalia timu ya Simba Sports Club sasa hivi inakupa furaha kiasi gani?
Mimi nanipa furaha kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Akiingia Baleke, Pili, Baleke, Moses Phiri, Kibu Dennis, Chama, usiseme.
Akiingia nani?
Onana bado hapo.
Wanakumaliza.
Wanamaliza mwanangu. Roho razi. Yaani nikiangalia TV kule nyumbani namwambia wife kwanza akaa pembeni na mimi nakaa pembeni. Hamna kukerana. Tuangalie burudani tu mwanzo mwisho.
Kwani wife wako wewe timu gani?
Mnyama mnyama.
Na yeye mnyama.
Sasa mie mnyama mie mnyama nikamchukue wife mwenye sijui utopolo sijui nani.
Niliposikia kukerana nikajua yeye si
Mie mnyama, wife mnyama, watoto wa nyama.
mtoto wa nyama.
Kila kitu mnyama.
Bwana, nilikuwa namuuliza mtu ule mchezo unaendelea unaitwaje ule?
Mnyama mwingi. Hata si hujui ndo kwanza leo unauona.
Unaona?
Tangu nizaliwe.
Bwana, kuna mambo mengi.
Na kama wanachengua tu sifahamu lolote ndo kwanza naona. Sijui unaitwaje, sijui wale nani wala wanatokea wapi.
Bwana, kuna michezo mingi inaendelea pale. Tunaona hapa. Poa, haina noma, hapa ni Jamhuri.
Kama utakuwa unahitaji kuuelewa.
Bwana, huo mchezo nilikuwa naulizia hapa nikawa naangalia unaitwaje? Huu unaitwa kabadi. Niliona tu kwenye tuzo lakini leo nilivyokuja hapa nikawa nimeusahau kidogo. Sasa hivi ndo nimegundua sasa huo mchezo unaitwa kabadi kama vile ambavyo unaweza kuona jezi za hawa ambao wanacheza hapo, wachezaji zimeandikwa kabadi ndio ambao wanaendelea. Na kiukweli unavutia sana, siku moja nitajaribu. Na hizo ni shamra shamra kuelekea uzinduzi wa Kizimkazi Festival ambao utafanyika tarehe 26 mwezi huu wa 8 2023 kule Paje. Na tunaona hapa mambo mengi yanaendelea hapa katika uwanja wa Jamhuri hapa Makunduchi Zanzibar, na kama ambavyo unaona mambo ni mengi kwelikweli, furaha, michezo mbalimbali inaendelea, na sisi Mpenja TV tuko hapa kuweza kuhakikisha tunakuletea kila ambacho kitaendelea, lakini baadaye hapo tutakwenda kushuhudia mbungi kati ya mashabiki wa Simba na mashabiki wa Yanga Sports Club. Nikukumbushe tu mashabiki wa Simba Sports Club watakwenda kunolewa na leo meneja habari na mawasiliano Ahmed Ally atasimama kama kocha, lakini kwa upande wa Yanga Sports Club Ali Kamwe atasimama kama kocha. Mimi ni Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Albert Mringo, na kaida yetu Mpenja TV ni kuzungumza michezo. Tunadhaminiwa na Tosh Cargo, wasafirishaji wa mizigo kutoka China, Indonesia na Thailand kuja nchi za Afrika Mashariki, kwa maana Tanzania, Kenya, Uganda na Rwanda. Tunakwambia chagua Tosh Cargo, chagua mafanikio. Ofisi zao zinapatikana Uhuru na Msimbazi kule jijini Dar es Salaam, maeneo ya Kariakoo. Tufuatilie Mpenja TV kwenye mitandao ya kijamii kote, tunapatikana kwa jina moja tu la Mpenja TV. Ila usisahau Mpenja Barber Shop, hawa ni wakali wa kunyoa nywele, wanapatikana Tabata St Mary's kule jijini Dar es Salaam. Lakini pia Vijana Real Estate, wauzaji wa viwanja vilivyopimwa kwa gharama nafuu kabisa, wanapatikana Tegeta Azania, jengo la Chief House, ghorofa ya kwanza. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii kote huko ni Mpenja TV.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC zilipo benki za NMB na Exim ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.